Haya, tuna somo jingine la kila siku ambalo ni somo la hadithi za bwana wetu sallallahu alaihi wa ala alihi washabi Mtume Muhammad. Hatunaenda kama ilivyokuwa kawaida. Haya, bado tuko kwenye milango ile ile ya nia, Sawa. Wa ani Abi Huraira, na habari zimepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhri. Bwana anaitwa Abdurrahman ibn Sakhri au ibn Sakhri, baadhi ya watu wanasema hivyo ni Abdurrahman ibn Sakhri au Abdurrahman ibn Sakhri radhiyallahu anhu, Mungu amwie radhi. Qala, amesema, qala Rasulullah, amesema Mtume wa Mungu sallallahu alayhi wa ala alihi washabi wasallama, inna Allaha, hakika Mungu, la yanzuru ila ajsamikum, haangalii miili yenu inavyoonekana. Jamani, angalieni hilo neno. Hayo ndio maagizo ya mtume wetu. Mwenyezi Mungu haangalii miili yenu, wala ila suwarikum, wala muonekano wa sura zenu zinaonekanaje, zikoje, halimshughulishi hilo. Walaki yanzuru ila kulubikum, ila Mungu anaangalia kwenye mioyo yenu, wa a'malikum, na matendo mnayofanya. Kwisha. Sawa. Kwa hiyo ile mionekano kuwa ndo hukumu ya kuonyesha huyu bwana anayeonekana hivi ndiyo mtu wa dini, huyu ndiyo mtu wa maagizo ya mtume, au huyu ndio mtu wa matatizo. Hilo jambo mtume kasema Mungu hachunguzi hilo, haangalii miili yenu inavyoonekana wala sura zenu zinavyoonekana. Sawa, yeye anaangalia mioyo yenu ilivyo na matendo mnayofanya. Kwisha. Sawa. Kwa hiyo hawa wanaohangaika kuchonga chonga miuso sijui wakaifanya fanyaje, hilo jambo bwana mtume kasema halimshughulishi Mwenyezi Mungu. Kinachomshughulisha Mwenyezi Mungu na kuhakikisha anafuatilia ni mioyo ya watu ilivyo na matendo yao yalivyo. Sawa bwana Mungu haangalii viwiliwili vyenu vimekaje wala sura zenu zikoje, anaangalia kilichomo kwenye nyoyo zenu na amali zenu basi. Sawa. Hayo ni mapokezi ya Imamu Muslim bin Hajjaji bin Muslim al-Kushairi. Allahu akbar. Haya. Wa Nabii Musa Abdullah bin Qais al-Ashari, na taarifa zimepokelewa kutoka Abu Musa Abdullah bin Qais al-Ashari radhiyallahu anhu qala, amesema suila Rasulullah, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mungu, sawa, ani rajuli, kuhusu mtu yukatilu shajaatan, anapambana kwa sababu ya kuonyesha ushujaa wake, wa yukatilu hamiyatan, mwingine anapambana kwa kuonyesha sawa ile joto ya ukali wake ionekane jinsi ilivyo, wa yukatilu riya, na mwingine anapigana kuangalia watu wanamchukuliaje, yani awaonyeshe watu yeye yukoje katika mautini kama hizo. Ayu dhalika fi sabilillah, katika hao ni yupi yuko kwenye njia ya Mungu? Sikiza kasi. Kuna mwingine anaonyesha ile joto yake ya kwamba mahala alipo panachimbika. Mwingine anaonyesha kutaka kuwaonyesha watu ye huwaje kwenye mazingira kama hayo, ria. Mwingine anapambana kuonyesha ushujaa wake. Wote yupi katika hao yuko kwenye njia ya Mungu? Faqala Rasulullah, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qatala, yule anayepigana, litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mungu liwe ndio lenye kushinda. Anayepigana ili neno la Mungu liwe ndilo la juu, neno lenye kushinda, fahuwa fi sabilillah, huyo yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Haijalishi wakati analitetea neno la Mwenyezi Mungu ataonyesha nini, lakini kama roho yake kakusudia Mungu, sasa nguvu ni kitu kaajaliwa nacho, ndio mahala pa kuzifanyia kazi na zitaonekana tu, sio? Lakini kama kakusudia kwamba neno la Mungu ndio lipande na kuwa juu ya maneno yote, haki ya Mungu ndio ipande na kuwa juu ya haki zote, Basi Mtume anasema huyo atakuwa yuko kwenye njia ya Mwenyezi Mungu. Yaani hukumu itatoka kulingana na nia ya mfanyaji wa lile jambo. Sawa, kumbukeni tuko kwenye mlango wa umuhimu wa nia katika kufanya vitu, kwamba bila nia vile vitu vinapoteza maana na vinapoteza faida na vinamtia hasara mtu na kupoteza wakati bure tu. Haya, twenda wani Abi Bakra, Na habari zimepokelewa kutoka Abu Bakra Nufai ibn al-Harithi Athaqafi, anaitwa Nufai ibn al-Harithi wa ukoo wa Thaqafi radhiallahu anhu, Mungu amwie radhi, amesema anan nabia, kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kala, amesema idha altaqal muslimani, Waislamu wakikabiliana, bisaifaihima, kwa panga zao, huyu yake huyu yake, wakakabiliana wao kwa wao, falqatilu, basi yule atakayeua, walmaktulu, na yule atakayeuliwa kwenye makabiliano hayo, finari, wote motoni. Waislamu wamekabiliana kwa panga zao, sawa. Zimetajwa panga kwa sababu ndio silaha iliyokuwa mashuhuri wakati huo. Ina maana kwa sasa hivi ukisema wakikabiliana kwa visu vyao, wakakabiliana kwa nini, bunduki zao, wakakabiliana kwa mikuki yao, wakakabiliana kwa ngumi zao, usije ukaona hapo zimezungumzwa panga ikawa basi tu, kwa chochote. Wakikabiliana kwa sumu zao, hivyo inakuwa ni dhikrul baadhi liiradatil kulli. Kumetajwa baadhi, lakini vinakusudiwa vyote vinavyoweza kutumika kufanyia hayo. Basi falqatilu wal maqtulu, atakayeua na atakayeuliwa, finari, wote motoni. Kultu, huyu msikizaji aliyomsikia Mtume akisema hivyo anasema, nikasema sasa, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mungu, hadha alqatilu, huyu ndo alomuua mwenzake, fama balul maktuli, vipi kuhusu yule alouliwa naye imepotea bure? Kala, akasema Bwana Mtume, innahu kana harisan ala qatli sahibi, huyu anayeuliwa kwenye hayo makabiliano, yeye ndo alikuwa na spidi na juhudi na pupa ya kumuua mwenzake, ndo chanzo cha kufa yeye. Ukimwelemea Muislamu kwa nia mbaya kwamba unataka kumdhuru, halafu naye akaona hapana, naye akatoka akajua anataka kumdhuru, ngoja na mimi nimwahi kumdhuru, basi yule mwenye pupa ya kumuua mwenzake atakufa yeye kwenye hilo pambano. Yule mwenye pupa ya kumuua mwenzake ndiye atakayekufa kwenye hilo pambano. Jaffa al-qalam, Bwana Mtume kasema, ina maana hivyo ndivyo ilivyo, na kalamu imeshaandika na wino umekauka. Yeye ndo alikuwa na shauku kubwa sana na nia ya kumuua mwenzake, basi ndo Mwenyezi Mungu kamgeuzia kibao, amekufa yeye. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu aturehemu, Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atuenzi, Mwenyezi Mungu atunyanyue. Yaani njia za kuingia kwenye matatizo ni nyingi kweli kweli, na milango yake ni mingi sana na imefunguka tayari. Njia za kuingia kwenye kheri na baraka na mafanikio chache, na milango yake imefungwa. Sawa, uende ukagonge, ufunguliwe, utoe madhumuni yako na maelezo, alafu ndo uruhusiwe kupita. E Mungu, nusura yako ya Rabbi. E Mungu, salama yako ya Allah. E Mungu, hifadhi yako ya Rabbi. E Mungu, imani yako, amani yako kwetu na kwa familia zetu na wazazi wetu, kwenye jambo lolote liwe la dini yetu au la dunia yetu au la akhera yetu, iwe ni hivyo tu, na Mungu atukinge na kinyume chake. Yaani ukisoma hivi ukifuatilia ndio utajua hatari inayotukabili. Yaani kana kwamba uovu ndio umetangulia na kutufungulia milango, na kisha una wahamasishaji wa viwango vya juu sana kuhakikisha tunaupita. Ya Rabbi najah. Mungu atulinde na atuafikishe kupita njia ya mazuri, na tukute milango yake nayo imefunguliwa kwa ajili yetu, tukaribishwe kama wageni waheshimiwa inshallah. Hilo jambo liwe na faida kwetu sasa mpaka mwisho wa maisha yetu inshallah. Kwa baraka za wale ambao Mungu kwa rehema yake aliwajalia na kawafungulia milango wakapita kwa amani, na sasa wako salama, kawafanya Mungu kuwa ni kigezo chetu, basi na kiwe kimethubutu hicho kigezo kwetu, na tupate manufaa na faida na maslahi na mafanikio yake katika kila letu la maisha ya duniani na maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu ni karimu sana inshallah, kwa baraka zake na baraka ya majina yake na baraka ya wapenzi wake na ukarimu huo, na sisi Mungu atatupa japo tone katika bahari yake, na utatufaa kwa ajili ya jambo letu la dunia na la kiakhira, kidini, kidunia, kiakhira. Asalamu alaykum.
Haya, kwenye somo letu la hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoafikiana, alhamdulillah, tunapita na kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, ndo katika jumla ya majukumu yetu. Mwenyezi Mungu inshallah kila tulichokianzisha kwa ajili ya faida yake na manufaa na maslahi na mafanikio yake, Mungu akibariki na kututimizia malengo yetu na kutupa makusudi yetu humo. Basi hili ni mojawapo. Haya, tunasoma leo katika hadithi za ule mlango wa nia. Wa Abi Huraira, na kuna mapokezi yalopatikana kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, Mungu amwie radhi. Kala, akasema, kala Rasulullah, amesema mjumbe wa Mungu, salatu rajuli, swala ya mtu, fi jamaati, atakao swali jamaa, yani pamoja na watu wengine msikitini, tazidu ala swalatihi, hiyo inakuwa imeizidi swala yake, fi sukihi, atakayoswali sokoni, wa baitihi, au atakayoswali nyumbani, bid'an wa 20 daraja, kwa daraja 27. Bid'i ni namba kati ya 6 na 9. Sawa, ukikuta bid'i maana yake ni namba kati ya 6 na 9. Tunaizungumza 27 kwa sababu ndio iliyothibiti kwa kutajwa waziwazi jina lake. Wadhalika, na hilo inapatikanaje? Anna hadahum, kwa sababu mmoja wao, idha tawadhaa, atakapokutawadha, fa ahsana alwudhu, akatawadha jinsi inavyotakiwa mtu atawadhe vizuri yani, thumma atal masjida, kisha akaja msikitini, la yuridu illa swala, hataki chongine chochote ila tukusali. La yanhazuhu illa swalatu, hakuna kinachoweza kumtoa hapo ila swala yake tu. Lam yakhutu khutwatan, na hapigi hatua yoyote ila rufia lahu biha, ila kwa hatua hiyo atanyanyuliwa nayo daraja daraja moja. Wa hutu anhu, na kisha huangushwa kutoka kwake, yani huporomoshewa kutoka kwake, biha, kwa hiyo hatua, hatua atankosa moja. Daraja moja ya njema inapanda, kosa moja linashuka, hata yadkhula almasjida, mpaka atakapoingia msikitini. Fa idha dakhala almasjida, sasa atakapokuwa kishaingia msikitini, kana fi salati, atakuwa kwenye swala, makanati swalatu, muda wote atakapokuwa ile swala, hiya allati tahbisu, ndiyo ilo mfunga hapo msikitini. Sawa. Wal malaikatu, na malaika, yusalluna ala ahadikum, malaika humsalia yoyote miongoni mwenu, madama fi majlisi, muda wote atakayebaki kwenye kikao ladhi ambacho swala fi, pale aliposwali akabaki pale, hapigi tasbihi, hasemi chochote, kasali, lakini akabaki pale aliposali akakaa kimya, basi malaika wana kazi ya kumwombea rehema kwa Mwenyezi Mungu, wanamsalia mpaka aondoke pale. Yakuluna, wanasema hivi, Allahumma rahamuhu, e Mola mrehemu, Allahumma ighfir lahu, e Mungu msamehe, Allahumma tubu alayhi, Mungu pokea toba yake, malam yuudhi fihi, kama hatokera mtu hapo. Unaona, kwa hiyo ndio maana tumehimizwa tukishasali basi ni vizuri kubaki pale tuliposali, lakini kwa sababu ya ima utulivu au maneno mazuri tu, usiingize tena maneno kama hayo ya kuudhi watu, kukera watu. Ushaswali umemaliza, mmepiga salamu, kweli umebaki kwenye majilisi yako, lakini wenzako kula saa, wewe fulani habari zako tunazijua. Unaona hapo sasa ukianza kukera watu unatoka kwenye ile daraja ambayo ulikuwa umewekea. Malam yuhdith fihi, na kama ukikaa hapo hukufanya hadathi yoyote. Ukishajamba basi kikao kimevunjika, endelea zako katawaze, uendelee na shughuli zingine. Kama utakutawaza pia shauri yako. Muttafaqun alaihi, hadithi ni muttafaqun alaihi, kwa maana kwamba Bukhari na Muslim wote wameikubali. Wa hadha lafdhu Muslim, na huu mpango wa maneno hapa ni wa Muslim. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema sallallahu alaihi wasallam, yanhazuhu, sawa, sema huwa bi fathi ya, hiyo ni kwa kuwekewa fatiha ye, wal hai, na kuwekewa fatiha he, wa bizai, na hiyo ze, sawa. Ai maana yake ai yukhrijuhu wa yunhizuhu, maana yake ni kwamba hakim, yani asili sema haimtoi wala haimuondoi hapo mahala alipokaa, Yeye ni swala tu ndo alofuata. Kwa hiyo kinachomtoa hapo au kumuondoa ni swala tu basi, sio kitu kingine. Yani kaja kwa sababu yani kusali tu. Anafafanua maneno ambayo bwana mkubwa kayatumia kutolea darsa hii kubwa na muhimu sana. Salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi sallallahu alaika ya sayyidi ya Rasulallah faqad allamtana fataqabbala Allahu minka sallallahu alaika wasallam. Haya. Wani Abila Abbasi, na kutoka kwa Abu Abbasi Abdallah ibn Abbasi, Abdallah ibn Abbasi ibn Abdul Muttalib radhiyallahu anhu, Mungu awe radhi wote, an Rasulillah, naye kayapokea kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fima yarwi an rabbi, katika yale ambayo Mtume alikiyapokea kutoka kwa Mola wake tabaraka wa taala, Mungu mwenye enzi na utukufu. Kala, amesema inna Allaha katabal hasanati, hakika Mungu aliandika mema, wasayiati, kisha akaandika makosa, thumma bayyana dhalika, kisha akayabainisha, akayaweka wazi kabisa, haya ndio makosa, haya ndio mema. Faman hamma bihasanati, yule anaofikiria jema, falam ya'malha, kisha asilifanye. Anafikiria jema kwamba leo nikipata pesa nitoe sadaka, kisha asifanye, katabaha Allahu indahu, basi Mungu ataliandika hilo huko kwake tabaraka wa taala, Mungu mtukufu na mwenye enzi ataliandika katika utawala wake. Hasanatan, linaandikwa jema kamila kamili. Wa in hamma bima biha, na kama akafikiria jema mtu, fa amila, kisha akalifanya, katabaha Allahu ashara hasanati, Mungu ataliandika ni mema 10. Ila 700, basi itakwenda hivyo mpaka ifike 700 dhifi nyongeza. Inakwenda 10 10 10 10 mpaka utafika mahala utafanya kitu Mungu atakupa 700 nzima. Ila adhafin kathira, mpaka patapatikana nyongeza nyingi. Wa in hamma bisayiatin, na kisha mtu akawaza kufanya baya, falam ya'malha, kisha asilifanye, katabaha Allahu indahu hasana, hilo Mungu analiandika kuko kwake katika utawala wake, analiandika hilo ni jema kamila kamili kabisa. Umewaza kufanya kosa alafu hukulifanya lile kosa, basi Mungu anaandika umefanya jema kamili. Wa in hamma biha, lakini kama mtu kawaza faamila, kisha akafanya lile kosa, katabaha Allahu, Mungu ataliandika sayiatan wahida, ni kosa moja. Muttafaqun alaihi, habari imewafikiwana baina ya Bukhari na Muslim, kwa sababu hiyo inakuwa imewafikiana baina wanachuoni wote wa hadithi. Angalia Mungu faida yake na fadhila zake juu yetu sisi ummati Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi sayyidi. Huu umma umefanyiwa wepesi na namna sahali kabisa ya kwenda peponi. Hawatokwenda huko labda wakitaka wenyewe, lakini safari ya peponi iko wazi na wamewekewa kinga za ziada kabisa wasiende motoni. Hawatokwenda huko ila wakitaka wenyewe. Ukiwaza kufanya jema halafu usilifanye, unaandikiwa umefanya jema moja, lakini ukalifanya lile jema unaandikiwa umefanya mema 10. Basi inakwenda ikipanda mpaka daraja 700. Lakini ukiwaza baya halafu usilifanye, unaandikiwa umefanya jema moja. Kwa kule kuacha lile baya, we ni mwema tayari, na ukilifanya lile baya, basi unaandikiwa kosa moja hilo hilo. Unaona, makosa sio sifa. Kwa hiyo usije ukaona kuwa hata kama utaandikiwa hilo dogo moja halafu ni kawaida na hakuna shida. Angalia mahala gani anastahiki kuwa mtu alofanya kosa hata kama moja, ili uogope kufanya hilo kosa hata kama moja. Ndugu zangu, tuko leo, kesho tunaondoka tena kwa spidi ya ajabu, maana sasa hivi jinsi watavyokufa watu, unaingia hofu kabisa. Mwenyezi Mungu atuonee huruma. Oh! Haki ya Mungu. Basi inshallah, nafikiri kiasi hichi kinatosha, wapenzi wangu, ndugu zangu, jamaa zangu. Tuombe Mungu inshallah, tutaendelea kesho taratibu hivyo hivyo ndio ninavyosemaga, hatuatan hatuatan, hatua kwa hatua, mpaka tutafika mwisho kwenye lengo tulilokusudia, na Mungu atakuwa kiongozi wa safari yetu, mtangulizi katika njia zetu, sawa, ili tufaulu na kushinda katika malengo yetu na kufanikiwa katika maisha yetu yote ya dunia na ya akhera, kwenye jambo la dini na la dunia na la kiakhera, toka duniani mpaka akhera. Inshallah Mwenyezi Mungu ni mkarimu na ni Bwana wa vipawa vikubwa. Tunaomba atupe kheri tupu na atukinge na shari tupu toka sasa mpaka saa ya kufa kwetu inshallah. Basi Mungu na tutakabalie Atukubalie, atuhifadhie. Naam, salamu alaikum.